Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza si mtu wa kutoa wasia leo hapa, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa tunapewa huo wasia. Maana mimi ni babu katika nafasi yangu kwa ndugu yangu mdogo wangu Ahmad Isa Athman. Kwa hiyo yaliyokuwa anazungumza ni Sheikh Muhammad Eid, tumemtuma sisi atoe wasia wa namna hiyo, na ndio maana utaona amekuja na kikaratasi kina namba 1 mpaka 10 ambazo namba hizo zinatoa nyasia mbalimbali au mafunzo mbalimbali. Kwa mimi na ndugu yangu Ahmad hapa leo tumefunzwa mambo mbalimbali ya namna ya kuishi na mke, lakini faida kwa jamii ya sisi sote ambao tumehudhuria hapa. Mimi zawadi yangu kwa mdogo wangu hapa, na msio na wasiwasi, yeye ataendelea vizuri na yote ameyashika, kwa sababu yeye yuko ubavuni kwangu. Sidhani kwamba atakwenda kombo, hawezi kwenda upogo hata siku moja, kwa sababu yeye ni mufti huyu. Kwa hiyo hana matatizo yote, mambo yake yanakwenda vizuri. Zawadi kubwa ambayo nataka kumpa leo, tusomeni Suratul Asr, ila Quraish na Qul a'udhu birabbil falaq, kisha tuombe dua. Ndio jambo kubwa hapa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas ilahin nas min sharri al-waswasil. Falaq tumeisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mambo yake. Nataka tumalize kwenye falaq, Mungu asema tuende kwenye nasi kwanza, ile wasiwasi al-khannasi ile iondoke katika dua yetu. Sasa siwezi kujiombea mwenyewe dua, ataomba mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo ili tuweze kupata baraka katika maisha yetu ya ndoa. Mwenyezi Mungu atubariki katika kizazi, atubariki katika maisha, atubariki katika riziki, atuondoshee na makero na shida mbalimbali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mungu mjalie huyu bwana katia mkono kizani, hajui anachotoka nacho, lakini jalia we Mungu kiwe alichotoka nacho kizuri. Na huyo mama pia katika kuolewa na huyu pia ametia mkono kizani, hajui anachotoka nacho. Mjalie huyu kijana awe mzuri hivi hivi alivyosifiwa. Halafu dua si sisi tu tulizoziomba, na wewe mwenyewe ukitoka hapa ukaweke mkono kwenye majife yale, usome Liilafi Quraishi 7 na kufundisha dawa tena hii maana mkoba. Basi hakuna mgogoro mpaka hapo uzee utakutenganisheni. Uzee maana mimi sisemi kifo kitakutenganisheni, hamna kutaja kifo hapa sio mahala pake. Uzee utakutenganisheni. Watu wakizeeka sana, huyu anahamia chumba hichi kwa wajukuze, na huyu anahamia chumba hichi kwa wajukuze, na wewe hiyo hivyo hivyo. Lakini ukaifanye hiyo, kaweke mkono wako kwenye majifu yale. Sasa kama majifu utayapata, Allahu a'lam. Maana jifu yenyewe majifu yale yalitoka porini, sio hii majiko ya gesi. Haya hayafai kwa dawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.